Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimemwahidi Mheshimiwa Waitara kwamba ningempa nafasi ya mwongozo dakika moja. Mheshimiwa Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimeomba mwongozo wako asubuhi kwa mujibu wa kanuni ya 76 na hoja yangu ilikuwa inajikita kwenye ajira mpya ambazo zimetangazwa baada ya kuona tangu asubuhi mpaka sasa mjadala ambao ulipo na waheshimiwa bunge anazungumza, lakini nikagundua kwamba Mheshimiwa Waziri alikuwa bado ule mchakato unaendelea kama kawaida kama alivyoeleza hapo kwamba unaendelea. Sasa pamoja na maelezo mzuri wa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nilidhani kwamba ni muhimu, tunamwamini sana na watafanya kazi nzuri, lakini wabunge walikuwa na wasiwasi, na hasa mimi, kwamba mwaka jana zimetoka ajira za walimu karibia milioni 7 nafikiri, laki 7 nafikiri au 7,000, ya sorry 7,000. Lakini nilipouliza kwenye jimbo la Tarime vijijini sikupata hata mtu hata mmoja ambaye amepata ajira. Sasa nilipoona tena ajira zimetangazwa, Mheshimiwa Spika, nikaona mtindo unaweza kama ule ule. Kukawa na muone kwamba kwa nini kusiwe, pamoja na vigezo walivyo navyo, tunawezaje kufanya utaratibu ambao utaonyesha kwamba kweli ajira zimetangazwa Tanzania na angalau kila jimbo, kila wilaya wanapata hii kipande cha keki katika taifa hili. Kwa sababu namna ilivyo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kwa kweli wabunge wote hapa wana message na watu wanaelekea wanaamini kwamba ukiongea na mbunge ndio utapata ajira ya ualimu au udaktari. Ukiongea na kiongozi mkubwa ndio utapata fursa. Nikaona kwamba jambo hili kwa kweli katika taifa letu hatuelekei kuzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikaomba pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri tunamwamini, lakini nadhani tutengeneze utaratibu ambao inawezekanaje watu wakitangazwa ajira waamini kwamba watapata, na kweli tukiona majina tuone Tandahimba, tuone Tanga, tuone Arusha, tuone Tarime na Nyumbu, yani huu msawazo uonekane pasipokuwa na shaka, Mheshimiwa Spika, kwa namna hali ilivyo kweli mtaani, pamoja na maelezo mazuri hapa, watu ni kama mpoteza imani, watu wana hofu.
Mheshimiwa Waitara, unahitaji mwongozo wangu kwenye jambo gani?
Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Spika ungetupa, niomba mwongozo wako kwamba katika swala kama hili ambalo kuna mjadala wa taifa namna ya kupeana nafasi hasa hizi ajira, unaweza kutupa mwongozo kwamba waziri wa TAMISEMI anaweza kusaidia vipi wabunge angalau wakapunguza tension kwamba ajira ikitoka tutapata hicho kipande cha keki kwenye maeneo yetu, kwenye majimbo, kwenye wilaya na kwenye shule.
Aya, asante sana. Asante sana.
Asante.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Waitara hapa na alisimama kipindi chetu cha kwanza siku ya leo na nikaahidi ningempa nafasi, na sasa amesimama, lakini kwa matumizi ya ile kanuni yetu ya 76 kuhusu mwongozo, inataka swali liwe ni kama hilo jambo lililotokea hapa ndani linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Ndio matumizi ya ile kanuni ya 76. Hata hivyo, kwa jambo hili zito ambalo amelieleza, nadhani tumeshapata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri namna atakavyofuatilia kwa karibu huu mchakato kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wale wanaostahili. Lakini pia amesimama Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, na yeye ameeleza tena kuhusu jambo hilo hilo kwamba zile changamoto zinazoendelea kujitokeza wao wanazichukua, ikiwa ni pamoja na michango ya waheshimiwa wabunge, namna ya kuliweka vizuri hili swala la ajira. Lakini kwamba pengine itatokea kila jimbo ligawiwe ajira ngapi, hilo mimi nisingependa kulisemea kwa sababu mimi pia ni muumini, naamini hata kama tunataka ni kweli watu wa maeneo yetu waajiriwe, ni kweli na ni dhahiri, kwa sababu wabunge wote hapa tunapata huo ujumbe. Mheshimiwa Waziri ametoa ufafanuzi mzuri kwamba wao watatenda haki. Maana yake hata tukimpelekea majina tutapeleka sawa na atapokea, si ni message, kwa hiyo itaonekana kasoma. Lakini kimsingi hatafanyia kazi mpaka hao watu wako wawe wameomba kule wapi? Kwenye mfumo, ili mfumo ukatende haki. Sasa kwenye mfumo kutenda haki, Mheshimiwa Waziri ametoa hapa ahadi kwamba atafuatilia kwa karibu.